Asante, tumerudi. Jamani, nahangaika. Unajua unga unga, mtandao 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 mtandao, unga unga. Sasa mambo yale yakianza kutokea tena, mambo yanaondoka, inachukua ina ngumu sana. Nataka kusema mwongozo wa chama unasema tusiwape nafasi za uongozi ambao misimamo na matendo yao yanaelekea kukihujumu chama toka ndani ya chama. Hawa ni watu gani? Tunawajua. Kwa mfano, magenge yanayousaka uongozi kwa maslahi yao. Kundi la CCM mtandao in particular, kundi la hovyo kabisa kwenye Chama cha Mapinduzi. Nisikilize, mimi hapa ninavyozungumza hivi, inawezekana labda si kila mtu atakuwa na confidence hiyo, na mimi namshukuru Mungu, lakini watu wengi sana wanajua kundi la mtandao ni kundi la hovyo kabisa, limewahi kutokea kwenye Chama cha Mapinduzi, hovyo kabisa kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini wanapewa nafasi ya watu, wako mawaziri mle, unajua wengine wamefanikiwa, wamepiga mpaka juu zaidi, wako manaibu waziri, wako wabunge mle ndani. Watu kama hawa ni wa kushughulika nao mapema. Hasa naendelea sema hivi, hali ya siasa ya nchi yetu na uchambuzi huo hapo juu unaonyesha ni dhahiri kuwa haja ya kufanya mageuzi ndani ya chama chetu haina ubishi. Hata hivyo, mjadala unaweza ukawepo kuhusu nini kifanyike. Mazingira tuliyomo na alama za nyakati ndani na nje ya chama yanatutaka kufanya mageuzi haya yafanyike sasa. Ilikuwa 2011 ndio tukaanza 2015 16. Sasa tulikwenda, sasa tunaporudi saa hizi nauliza mali za chama ziko wapi? Kwa nini tunachangisha kampeni? Kwani chama kina shilingi ngapi? Pesa iko shilingi ngapi? Vipi pale kwenye migodi pale kuna kampuni zetu za chama tukipiga piga zinakuja shilingi ngapi? Kwa sababu accountability ni pamoja na kusema mimi nina shilingi fulani, natafuta shilingi fulani. Lakini kusema mimi nataka hii, weza kwako shilingi ngapi? Sasa angalia. Anasema hivi, nataka nikusomea. Hapa alikuwa anaeleza vizuri kabisa kuhusu ni wakati gani tunatakiwa kufanya mageuzi ndani ya chama chetu. Hii ni kipembeni kwamba ni watu gani wanaweza kuwa msaada kipindi hiki. Ni watu ambao hawana wa, sio malaika, hawana wa. Na chama kikianza kuonekana kinarejea kabla ya mwaka 2011 kukumbatia watu ambao wanaweza kuwa na mawaa, maana yake dhana ya mageuzi kwenye chama chetu bado haijaeleweka na viongozi wetu, ina maana inaonekana wameiweka pembeni. Hata hii mambo ya kufanya mageuzi ni miaka 10, tulifanya 2015, tulikuwa tufanye 2025, lakini nafahamu viongozi wameshupaza shingo, na mimi naendelea kuwasihi sana mama yetu Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na rais wetu, kitendee haki chama chetu, tuwekee utaratibu kwenye Chama cha Mapinduzi, kijenge kile chama, tuweke makundi haya, kundi hili la mtandao wawekwe pembeni. Na nikuhakikishie kitu kimoja, kwenye CCM hakuna kundi lingine lolote isipokuwa hilo kundi la mtandao. Huwa ni ama kuna kundi la CCM na kundi la mtandao, lakini this time around ukitizama kundi la mtandao ndio liko kila pahala, la CCM hamna. Sasa hii haiwezekani na haikubaliki. Baada ya kusema hayo, niendelee kwenye mambo ambayo yametokea. Nimesema la kwanza ilikuwa kuhusu harambee ya jana, nimeweka maelezo vizuri. La pili nikapigwa kijembe, na mimi nakileta kama ambavyo hii nimeichukua kwenye tovuti ya The Chanzo.
Wasikusumbue wakina mbio mbio. Wakina mbio mbio hawana jambo isipokuwa ni wivu tu. Hawakutegemea kwamba wewe utaweza kumaliza kazi iliyoachwa na marehemu na kuongeza zaidi. Waliona utaishia njiani, kumbe hawakujua kwamba wewe sio wa kawaida. Kwa hiyo nakupongeza sana, na miaka 5 ijayo hiyo reli itafika mpaka Kongo. Asante sana.
CCM oye!
Kwamba
Asante sana. Huyu alikuwa Mzee Azim Dewji amenipatia jina lingine, msamiati kina mbio mbio. Lakini ninachotaka kusema hapa ni kwamba wivu si wivu, si wivu. Unajua kuna watu wanaweza kuonesha wanampenda sana rais kinafiki, alafu kuna mtu mwingine anatenda kazi ya rais ili amemwamini vizuri kupitiliza, lakini kwa sababu tumeshakubaliana kwenye jamii ya watu kwamba tafsiri ya kumpenda rais, kwa mfano, moja si kufanya kazi, ni kumsifia tu, kumsifia bila sababu ya msingi. Kuna watu wanasifu tu bila sababu ya msingi, wanasifu tu. Mimi sikatai kusifu, hata mimi nimesifu, nashukuru rais amefanya hiki na hiki, lakini wao hata kazi hawafanyi. Mimi na hapa nitapenda wale washauri wa rais wote watatu, mimi nilikutana nao Havana, niliwaeleza kwa masaa matatu mfululizo nazungumza namna ambavyo Mheshimiwa Rais anahujumiwa. Niliwapa sura ya jumla na niliwapa sura specific, sura mahususi kwenye maeneo ya uwakilishi ambayo mimi nilikuwa nimepewa dhamana ya kusimamia. Kwa hiyo kama mimi ningalikuwa na wivu, basi ningetaka kuona anafeli kwenye maeneo haya. Kwa nini nilikuwa nasukuma na kusukuma na kusukuma tena kama nina lengo la kuona anafeli? Kwa hiyo mzee wangu Azim ndio mmoja wapo ya wale unajua wapiga mapambio kinafiki, kwa sababu labda kuna chochote kitu anaweza kuwa anakitizama. Kwa hiyo watu kama hawa mimi kweli sina matatizo, kwa sababu alisema kwenye audience ile kubwa, nikaona nimueleze tu ya kwamba kumpenda Mama Samia ni kumchapia kazi yake. Lakini mimi nilifika pale nikasema no, huku serikalini, na inawezekana yeye mwenyewe hawamaanishi hawa kufanya kazi ya umma, kwa sababu haiwezekani kwa miaka 4 unasukuma vitu haviendi. Hapana, nikasema sasa lazima chama kirekebishwe, serikali irekebishwe, tunyooshe vyote viwili. Only then mimi nitakuwa comfortable kurudi kufanya kazi kwenye serikali. Nje hapo bora niwe mtu sifuri, nifanye tu mambo yangu mengine ya msingi, kama hivi kupeana elimu na hivi. Mimi namshukuru Mungu vile shule nimeenda, nitakuwa nasimulia somo moja baada ya lingine muda wote kwenye TikTok hapa. Ni heri nifanye hivyo kuliko kukaa kwenye serikali ambayo tumekaa katika msingi wa kuto kufanya kazi kwa bidii. Kuna ndugu zangu hapa, asante sana, tunaenda vizuri. Ndugu zetu wa TikTok wako hapa wanakwenda vizuri kabisa. Aha, asante, asante sana ndugu zetu wa TikTok, asante mno, asante mno. Nilikuwa napata mrejesho hapa, ndio. Aha, asante sana. So hii ilikuwa ya mzee wangu, tumwache. Tatu, kumekuwa kuna video fupi zinakatwa vipisi vipisi. Wanakata kipisi alafu wanasema uongo kuhusu hicho, which is very unfortunate. Na wakati mwingine ningeshauri hawa watu wasifanye hivi, kwa sababu kufanya vile wanakitukanisha Chama cha Mapinduzi, kwa sababu yale mambo mimi niliyafanya tena kwa maelezo mahususi kwa faida ya Chama cha Mapinduzi. Sasa nitakuonyesha mfano mmoja mdogo. Kwa mfano juzi ndugu yetu mkuu wa wilaya ya Ubungo ambaye kwa kweli namsihi ile programu ya kusimamia foleni ahangaike nayo ikae sawa, zile programu za makamera njiani ahangaike aweke sawa, huduma za maji, upimaji wa viwanja, urasimishaji, uwezeshaji kwa wananchi aweke sawa. Hili jambo mimi unaona nang'ang'ana nalo liko kidogo juu ya pay grade yake. Kama na CCM tunaweza tukashirikiana kujadiliana, lakini kwa maana ya dhamana yake, yeye ana dhamana saizi ambayo anatakiwa azalishe matokeo. Mimi sina matatizo tu kwenye mjadala, lakini usipotoshe. Sasa anataka kujustify kwamba anatumia video yangu ya zamani ambayo nitaipandisha hapa sasa hivi. Video hiyo hapo, hii video.
Kwamba ndani ya muda mfupi kutoka leo utaitishwa mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi ambao utakuwa na agenda moja ya kupendekeza jina moja kwa desturi ya chama chetu, na hatuna jingine, Ni jina
Video
ndani ya muda mfupi kutoka leo.
aliikata, lakini kifupi inazungumzia kupendeza jina moja la Mama Samia Suluhu Hassan kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sasa yeye ameitumia hii video kuonesha kwamba hiki ninachokisema hapa, na alinijibu kwa ile dhana ya mutatis mutandis kwa mwaka 2021 tulipendekeza apate mwenyekiti, na mimi ndio nikasema jina ni moja la mwenyekiti. Sasa nitamsaidia kujua kwenye CCM wote tuko sawa, lakini ni jitihada yako kuyatafuta maarifa kuhusu Chama cha Mapinduzi. Umefahamu? Sasa kwenye Chama cha Mapinduzi kitu kimoja ukijue kwamba kuna nafasi hazigombaniwi kwenye CCM, kuna nafasi hazigombewi. Nafasi ya kwanza ni nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, haigombewi. Nafasi ya pili ni nafasi ya makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Na hizi nafasi ni zote mbili, ni mwenyekiti wa bara, makamu wa mwenyekiti bara na makamu mwenyekiti Zanzibar. Hizi nafasi hazitolewi fomu. Haitolewi fomu ya mwenyekiti, haitolewi fomu ya makamu wa mwenyekiti, haitolewi fomu ya makamu wa mwenyekiti bara na Zanzibar. Nafasi nyingine haigombewi, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi haigombewi. Nafasi nyingine hazigombewi, tunashuka pale kwenye secretariat, hizo nafasi hazigombewi. Sijui mchumi, organization, itikadi na uenezi, siasa, uhusiano wa kimataifa, hazigombewi. Lakini nikizungumzia kwa maana wale wakuu wa chama, nafasi zao, wakuu wa chama ni mwenyekiti, makamu, makamu, katibu mkuu. Hazigombewi. Kwa ndio maana nikasema jina litakalopendekezwa ni hili moja. Sasa usichanganye. Wakili msomi, usichanganye. Pita pita kwenye madokumenti ya chama utaona nafasi ya ugombea urais inagombewa wakati wote, sio kama huu uchakachuzi ulifanyika mwezi Januari. No, hakunaga fomu moja, ni mwiko. Watu wanachukua fomu, tunawapitisha kwenye mchakato, tutawakata kwenye mchakato, lakini sio kuwanyima fomu. Kwa nafasi ya ugombea urais kwenye CCM ni huria, kila mtu anaweza kuingia. Nafasi ya mwenyekiti ni jina moja, makamu wa mwenyekiti wale wawili ni jina moja moja, katibu mkuu jina moja, na wale wengine pia vile vile jina moja. Nataka nikuwekee vizuri ili next time tukiwa tuna engage kwenye mjadala usitumie theory ya mutatis mutandis kwenye hichi video ulikipost kule kwenye Instagram yako, hai apply. Na hii unaweza ukacheck check au ukazungumza na makatibu wa chama katika eneo lako, watakueleza vizuri. Mwisho lakini si kwa umuhimu, ilikuwa ni video moja hii inatumika sana kupotosha watu pia. Video yenyewe ni hii hapa.
Katiba yetu na kanuni ya uchaguzi wa wana CCM katika vyombo vya dola inaeleza katika mazingira fulani fulani, kamati kuu inaweza ikaelekeza. Kama tumepata mtu mmoja hapo, wala hamna haja ya kuitisha kura ya maoni. Yes, ipo kwenye kanuni.
Aha, anasema katiba yetu katika mazingira fulani fulani inaweza ikaelekeza katika eneo fulani isifanyike kura ya maoni.
Katiba yetu na kanuni ya uchaguzi wa wana CCM katika vyombo vya dola inaeleza katika mazingira fulani fulani, kamati kuu inaweza ikaelekeza.
Sasa
Kama tumepata mtu mmoja hapo, wala hamna haja ya kuitisha kura ya maoni.
hawa walikuwa wanasambaza, wengine wale vijana wa chama ninafahamiana nao na huwa ninawashauri kwamba mnapokuwa mnakuja kunipiga spana kidogo, fanyeni utafiti ili msipige spana mkaonekana yani viwango vyenu ni totolo, unajua totolo kabisa, mpeche mpeche, yani vya chini kabisa.
Yes, ipo kwenye kanuni.
Kwa nawashauriji wafanye hivyo ili wasije wakaenda kule wakakitukanisha Chama cha Mapinduzi. Sasa kanuni hii, kanuni ya uteuzi wa wagombea uongozi katika vyombo vya dola, kama mtaisoma, ukienda kwenye fungu la 3, uchujaji wa uteuzi wa wagombea, hiyo story niko naongea na Maria Sarungi hapo, iko hapa sawa, katika fungu la 16 fungu dogo la pili inasema, endapo kwa sababu maalum kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa itaona kuwa hakuna haja ya kuitisha kura za maoni hususan katika uchaguzi mdogo, itakuwa na uwezo wa kuelekeza kwamba zoezi la kura ya maoni lisifanyike. Kwa hiyo hii video ya Maria Sarungi kwamba kamati kuu inasema kura ya maoni isifanyike ni kwenye mazingira maalum na kwenye uchaguzi mdogo. Uchaguzi mdogo, unajua kulikuwa kuna mbunge kaondoka, tunataka kuweka mbunge mwingine, na nitakupa uzoefu. Hii ningemtaja yule jamaa jana kwenye harambee pale alikuwepo, aliongea pia. Ehe, sasa yule aliongea pia, mwenyewe alijua Singida. Sasa kule kuna jimbo moja tulishafanyaga marudio, unaambia jamaa aliwapiga mpunga watu balaa, aliwapiga mpunga watu balaa. Nisimtaje. Sasa tukasema hii haikubaliki, basi tukaelekeza huyu ndio itakuwa kimoja, na hii ni kudhibiti watu ambao wanaweza wakatumia influence zao za kihuni kuvuruga taratibu za chama. Rekodi ziko kwenye CCM, kwa hiyo msiwe na wasiwasi, rekodi zipo. Na mimi namshukuru Mungu niko vizuri mno kwenye kusoma nyaraka na kumbukumbu, niko vizuri mno kwa sababu hiyo ndio salama ya msema kweli. Niko vizuri mno kwenye eneo hilo. Mwisho ni video moja ambayo nimeitafuta mpaka nafika mtamboni hapa sijaiona, inahusu video moja nilizungumza, nilikuwa Mbeya, nikazungumza kuhusu wewe rais anakuteua, alafu baadaye unamwambia rais mimi nataka kwenda kugombea ubunge. Mimi nakwambia hapa sasa hivi ule ni upumbavu, unielewa? Kwa sababu rais hawezi akakuteua wewe kuwa mkuu wa mkoa. Mkoa kama Dar es Salaam una majimbo 10, sasa yameongezeka, una wilaya na halmashauri 5, manispaa. Jumla ya bajeti lake lote miaka 4 iliyopita ilikuwa bilioni 600, leo huenda imezidi zaidi. Mkuu wa mkoa ndio kiongozi anayesimamia maendeleo kwenye eneo lake kwa mujibu wa sheria. Yeye ndo anayehakikisha kila senti katika zile kati ya bilioni 600 huenda mpaka trilioni, ndiye anayesimamia kila senti imeingia kwenye miradi inayoleta kubadilisha maisha ya watu wetu wa Tanzania, wakaazi wa jiji la Dar es Salaam. Hasa unamkuta mkuu wa mkoa, Mzee Chalamila, calm down, simaanishi wewe, namaanisha mfano. Unamkuta mtu kwenye mkoa wa Dar es Salaam mkubwa kama huo kapewa hiyo kazi. Hiyo kazi ya kutoa maendeleo kwa watu hajamaliza. Anasema mimi sitaki hii, nataka kuwa mbunge. Yaani katika upumbavu na kuhakikishia baadhi ya watu hufanya ni matendo hayo. Au niende mfano live Arusha pale, umenielewa? Unajua Mama Samia alipomteua mkuu wa mkoa wa kabla huyu kijana wetu Kenan Kihongosi hajaenda, kabla alikuwepo ndugu Paul pale. Sasa huyu bwana yuko pale, rais anamwambia nimekutoa hapa, alimtoa kwenye uenezi, nakutoa hapa nakupeleka kule, ehe, ukienda kule ukatusaidie mkoa ule kuna utalii na nini, Afrika kitovu, taasisi nyingi za kimataifa ziko pale na nini. Nakwambieje, yale maelekezo ya rais yalikuwa halisi, si ndio? Yalikuwa halisi kabisa, halisi kabisa, halisi kabisa. Amekaa pale Arusha muda gani? Haizidi miezi 6, anataka ubunge. Mimi nauliza, unajua kwa mfano rais alikuwa anawaza vitu hivi, nauliza hivi rais anajisikieje anapokuwa na watu kama hawa ambao hawajali, unaelewa, hawajali, wanajitazama wao zaidi kuliko kitu chochote kile, umenielewa? Unataka ubunge. Mimi nimeshakuwa mbunge. Ukiniuliza hata mimi sitaki kuwa mbunge tena, ila mimi nimeshakuwa mbunge. Yaani kwa maana ule wa kwenda kugombea, hapana. Nimeshakuwa mbunge. Nasema huyu anaacha kazi kubwa ya mkoa mkubwa wenye mawilaya kibao, milima, mabonde, mbuga, kila kitu mle ndani kipo.
anataka kwenda kuwa mbunge. Nauliza swali, aliyempa kazi ni kama anamtukana kwamba wewe hujui kazi ulionipa, mimi naitaka hii ya ubunge. Nauliza, unajua mkuu wa mkoa ni ministerial post, yaani ukuu wa mkoa hadhi yake ni uwaziri. Sasa unampeleka mkuu wa mkoa pale, alafu miezi mitatu mbele anasema mimi nataka kuwa mbunge. Ndio nidhamu. Na sasa hivi nidhamu hakuna, hakuna nidhamu. Kwa nini hakuna nidhamu? Kwa sababu moja, viongozi wameshindwa kusimamia nidhamu inavyostahili kusimamia, na ndio maana ni muhimu kumwaga oili mwaka 2025, kumwaga oili ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini katika umma wa Tanzania ni muhimu kuwa na mwafaka wa kitaifa na uelewa pamoja kabla tujaenda kwenye uchaguzi. Kupuuza mambo haya ni kuwapuuza Watanzania, na unapopuuza Watanzania katika mazingira kama haya, mmeshatengeneza samahani kutumia lugha hii, nazungumza ni figurative language, ni lugha ya mifano kama hivi. Mmetengeneza vikaragosi, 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 unashindana na vikaragosi, alafu unaita huu ni uchaguzi. Uchaguzi hapana. Mimi kama mwana CCM naona mkakati wenu umefundishwa huku. Iko bwana mmoja, nimseme kwa sababu ni haki pia, mtu yote akikutaja jina si vizuri ukamtaja. Bwana mmoja sasa Polepole bwana hajaanzia chipkizi. Wapi kwenye kanuni za chama au katiba inasema mwana CCM lazima aanzie chipkizi? Ila huwa kuna wahuni wanapoanza kukutafutia nongwa na kukupandikizia kuondoa uhalali, utasikia kila mwana CCM apite chipkizi, alafu wewe mwenyekiti wa shina apande. Nani anapanda hivyo? Nani? Kwanza sio kila mtu anaweza kuwa mjumbe wa nyumba zetu 50 mpaka 150 mpaka 300. Kwa nini? Lazima uwe una nyumba yako ndio unaweza kugombea nafasi ile katika eneo ambalo wananchi wenzako wanakaa. Kwa hiyo huwa ni visingizio tu, unajua huyu hajatoka kule na wapi. Kwa msikasirike viongozi. Point yangu ni kwamba viongozi wanaoondoka kwenye nafasi za serikali, ukuu wa mkoa, ukuu wa wilaya, unielewa, na zile za utendaji, wanaenda kutafuta ubunge, hawa hawana dhamira ya kweli na ya dhati ya kusaidia wananchi. Kuwasaidia, wapigeni chini. Nashindwa sasa hivi kuwashauri wananchi wachague au wasiwachague watu, kwa sababu mimi uchaguzi hapa siuoni. Kabla ya kuweka mwafaka hapa, mimi uchaguzi siuoni, hamna. Tutakwenda pale kufanya tu maigizo maigizo. Sisi na vikaragosi tunashindana na vikaragosi. Vikaragosi manake vikatuni au midoli. Tunashindana sisi na midoli na midoli. No, haiwezekani. Hawezi kuwa na uchaguzi sisi tunashindana na midoli, alafu tunakwenda kuchangisha bilioni 100 ili tukashindane na nani? Na midoli? Hapana, hapana. Mimi na hofu ya Mungu, siwezi kukubali kitu kama hichi. Hapana. Ukisema tunashindana watu wanasema hii ngoma kweli, lakini kwa mtindo huo niliona niseme hivi. Jamani, leo nimeona nibaki dakika hizi 48 zimetimia, niwashukuru sana. Nataka mkumbuke, mimi bado nina imani Mama Samia, Mungu atamgusa. Nchi hii ni kubwa zaidi kuliko yeye. Na kwamba dhamana ilimtaka yeye ndiyo awe rais wa nchi yetu baada ya aliyekuwa rais kutwaliwa na Mungu. Kwa ana haki ya kulinda maslahi mapana ya nchi ya Tanzania, asijitazame yeye kwanza. Tunakwenda kwenye uchaguzi katika mazingira ambayo nchi haiko moja, tumegawika. Wengine hawafanyi siasa, umenielewa, kwa sababu wamefungwa kweli mikono. Basi mtu mmoja atasema, mbona nyinyi mlizuia watu? Nyinyi kina nani? Waliokuwa kipindi kile ni Mama Samia, ni kina Majaliwa, na ndio walikuwa kwenye serikali, na mimi nilikuwa kwenye chama, na nitakukatalia vile vile, nitakwambia bwana, hapana, watu walikuwa wanafanya siasa kama kawaida, isipokuwa kipindi hiki yule ambaye mnaweza kusema anaweza mpinzani wetu yuko jela. Sasa tunapataje amani? Wanakwenda kwenye uchaguzi, real opposition iko jela, haiwezekani. Na mimi ningesema kwa kweli viongozi wetu mbalimbali wanaweza kuwa wa kidini ambao wako juu ya uongozi huu wa kibinadamu, ambao wao wanaelekezwa na Mungu wa mbinguni asiyeshindwa. Hebu wanapokwenda kuomba jioni au asubuhi, wajiulize ndani ya mioyo yao, are you comfortable na kinachoendelea katika Tanzania? Wewe ni kiongozi wa dini, mkuu wako, bosi wako ni Mungu wetu wa mbinguni asiyeshindwa. Je, uko na amani na hiki kinachoendelea sasa hivi? Kama uko na amani, ndivyo Mungu wako anakuambia. Lakini kama huko na hiyo amani, utakuja kulitoa hesabu siku moja ya mwisho, kwa sababu hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi katika mazingira haya tumegawika namna hii. Ehe. Lakini hata kwenye Chama cha Mapinduzi huku, kama wewe ni kiongozi unafuatilia huku, sisi tunakaribia kutekwa. Ehe, umenielewa? Na kundi la wanamtandao, mtu yoyote aliyekuwepo tangu zamani anajua hizi issue, umefahamu? Sema watu wanawaogopa, umenielewa? Wanawaogopa kwa sababu wa jamaa wana mbinu nyingi, umenielewa? Ndio maana watu wanawaogopa ile kundi la mtandao. Mimi siwaogopi. Hamna nafasi kwenye Chama cha Mapinduzi, umenielewa? Na until it's done, mpaka itakapokuwa, umenielewa? Nasema hasta la victoria siempre. Hamna nafasi kwenye Chama cha Mapinduzi. Hiki chama cha wanachama, sio chama cha kikundi cha watu wachache. Hamna haki ya kutupangia nani awe nani. Anayepanga ni chama chenyewe. Sasa tuongeongea hivi na mimi sitaacha kabisa, nawaambia sitaacha, sitaacha. Ndugu zangu, mimi nawashukuru, asanteni. Awamu ya nne, unakumbuka nilianza ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ninaiweka, niko naiandaa. Na niko naiandaa, siku nitazungumza, nimewaambia tu siku nitazungumza haya maneno ya awamu ya nne. Kama viongozi wangu watakuwa wasikilizi, wako watu watashikana mashati hapa juu. Asanteni, Mungu ibariki Tanzania. Na ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi, Mungu ibariki CCM, kidumu Chama cha Mapinduzi. Na kwa wote ambao mnanifuatilia na kuniunga mkono, wengi nawasikia mnamwomba Mungu sana, msiache, endeleeni kumwomba Mungu wetu wa mbinguni asiyeshindwa atazame Tanzania yetu ili kusudi lake litimizwe na jina lake likatukuzwe, kwa sababu kusudi lake limetimia katika nchi yetu. Na hii ni pamoja na kupinga kuliko vyovyote mitandao ya kihuni katika nchi yetu na ile ambayo imekivamia Chama cha Mapinduzi. Ninyi nawashukuru sana, asanteni. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mpaka wakati mwingine, asanteni.